Katika jitihada za kuhakikisha Kenya imejiimarisha katika sekta ya biashara, Rais Uhuru Kenyatta ameyataka mataifa ya Ghuba kutumia ushirikiano ulioko na kuwekeza zaidi hapa nchini.
Goods, logistics, and investments.
Rais ambaye aliandamana na mawaziri kadhaa katika serikali yake leo amefungua rasmi kongamano la Baraza la Ushirikiano la Kenya na mataifa ya Ghuba.
I would like at this time to challenge our business leaders, especially those in this forum, to seize this moment and to use this Dubai Expo as a springboard to establish business partnerships that are much more ambitious.
Wakurugenzi wa tasnia ya biashara kutoka Kenya na eneo la Ghuba ni miongoni mwa wajumbe wengine waliohudhuria kongamano la biashara la ngazi ya juu lililofanyika ukingoni mwa maonyesho ya Dubai mwaka wa 2020. Rais Kenyatta anasisitiza kuwa bidhaa na huduma mbalimbali ambazo mataifa ya Uarabuni huagiza kutoka sehemu nyingine za dunia zinaweza kuzalisha na kusambazwa na Kenya.
In Kenya and the UAE, in particular Dubai, are transport and logistic hubs. And I encourage you to explore opportunities to harness the port and airport infrastructure in the two regions to make the transportation of goods through Kenya into East and Central Africa cheaper and indeed more efficient.
Rais amesema kuimarisha kwa biashara kati ya Kenya na mataifa ya Ghuba kutasaidia kukabiliana na changamoto za ajira na kutoa fursa za kiuchumi kwa vijana.
And I urge all business leaders to develop a special trading framework that will indeed give special preference to youth and small and medium enterprises for trade in goods and services between the East African Community and the Gulf Cooperation Council, as indeed is represented by the Ushanga ladies who are here today.
Kongamano lilihudhuriwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, huku kinara wa ODM Raila Odinga naye akiwasili Dubai, ingawa haikubainika kama Odinga na Rais Kenyatta watakutana. Martin Opio, K24 TV.